Mtazamaji wa BHACHUTV Online, hapa hapa kwenye kipindi cha Kwa Nini. Kwa siku ya leo tena tupo na mgeni, atajitambulisha kwa majina, anaitwa nani, alafu tutajifunza vitu vingi sana kutoka kwake. Eh bwana, karibu sana.
Asante sana.
Kwa majina unaitwa nani? Hebu jitambulishe tuweze kukufahamu.
Kwa majina halisi naitwa Samuel James Rugaya, lakini napenda sana kutumia Sam wa Mitindo.
Sam wa Mitindo.
Sam wa Mitindo ni mtoto wa mama ntilie mwenye watoto watatu, wa kike wawili, wa kiume mmoja. Kwa hiyo nina bahati sana mimi kuwa peke yangu.
Sam wa Mitindo. Kwa nini Mitindo? Uwe Sam wa Mitindo.
Ya ni jina ambalo kwanza nilipewa na mjomba wangu. Nikiwa mdogo alikuwa ananihamasisha sana na kuniambia ipo siku utakuwa mtu mkubwa sana. Kwa hiyo akawa anapenda kuniita wa mitindo wa mitindo, kwa sababu nilikuwa napenda sana kuchana chana vinguo mimi.
Okay.
Kwa hiyo nikatembea hilo jina hivyo hivyo Sam wa Mitindo wa Mitindo, na mimi nikalipitisha.
Okay. Ya, sasa Samu, nadhani unaweza ukatuambia sasa ni shughuli gani ambayo unaifanya ambayo inakufanya wewe uonekane mjini kwamba bwana huyo ndo Sam wa Mitindo. Naamini kuna vitu vingi sana ambavyo unavifanya vinakupa impact sana ya kuendelea kusurvive hapa mjini.
Ya mimi na vitu vingi sana ambavyo vinanifanya niendelee kuwa mjini na niendelee kutambulika zaidi. Binafsi professional yangu ni electrical engineering.
Yep.
Baada ya kumaliza electrical engineering nilikataa masuala ya kazi na vyeti hata sijui viko wapi.
Yep. Yeah.
Yaani sikutaka kabisa kuvifuatilia. Nikaanza kubezi kwenye masuala ya kijamii. Mambo ya kijamii nimeanza nikiwa mdogo, nikiwa scout wa CCM. Kwa hiyo nimeenda hivyo nikihamasisha watu, nikifanya vitu kwa watu. Nikaendelea sana nikaingia ndani sana kwenye masuala ya kijamii. Na baada ya kumaliza niliona nafasi kubwa ni kurudi kwenye jamii na sio kung'ang'ania ajira. Kwa sababu kuna msanii mmoja anasema giza totoro ndio ishara ya mapambazuko.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo ile giza totoro niliona kwamba ndio sehemu yangu ya kupambazuka. Kwa hiyo mi binafsi ni event organization, lakini pia ni business promoter, lakini pia ni designer ambaye naweza nikakuvalisha. Wewe ukija unajiona bana wewe ni mbaya mbaya, mimi nakwambia vaa hii nguo, vaa hii na hii.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ya, ndio maana ikawepo ile Sam wa Mitindo, ya kwamba ni mtu mmoja ambaye unaweza ukamfanya mtu akapendeza, mtu ukamdesign akang'aa, akatisha ikawa balaa sana.
Ndio.
Ya, vizuri. Umezungumzia swala la siasa hapa. Una ndoto gani katika siasa?
Ya ndoto yangu kubwa sana katika siasa ni kuingia ndani zaidi.
Kivipi?
Kwanza niwe mtu mkubwa sana kwenye upande wa siasa. Siasa nimeanza kuipenda muda mrefu sana. Na nimekuwa nikitumiwa sana na watu wa siasa.
Sawa sawa.
Yaani ukiongelea wabunge wa Mwanza, ukienda kumuulizia ukamuulizia bana kuna mtu mmoja anaitwa Sam, lazima akwambie huyu mtu namfahamu.
Ya, sasa Sam, ikatokea leo sasa kwamba wananchi wamekuamini, wamekupa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni vitu gani ambavyo unahisi vimepelea kwenye nchi yetu ya Tanzania unaweza ukavirekebisha vikakaa sawa?
Kwanza kuna vitu vingi sana ambavyo mimi kwangu vimepungua sana kwenye nchi yetu. Kwanza nitaanza kudili na vijana, kwa sababu kilio kikubwa kipo kwa vijana. Lakini kilio cha pili kipo kwa kina mama. Na kilio cha tatu kipo kwa watoto. Kwa hiyo hizo sehemu ukisimama nazo, unaweza ukawa umetengeneza kitu kikubwa sana. Lakini pia afya, ukiangalia usalama wa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo ukianza kuviongelea unatakiwa vifanyiwe marekebisho.
Unajua Samu, wewe ni kijana mdogo sana, alafu nashangaa umejikita au umejiingiza kwenye mambo ya kisiasa. Means kwamba wewe hauogopi kuuawa, maana nasikia ukiingia kwenye siasa wana bunduki nje nje, kurogana kufa nje nje. Wewe huogopi kitu kama hicho? Kwa sababu nikikuangalia na kuona kijana mdogo sana alafu unawish kuwa mwanasiasa mkubwa sana kwenye hii nchi ya Jamhuri ya Tanzania.
Hofu ipo kwa kila mtu, lakini usipende kuweka hofu kwa kila wakati.
Wote tunapita. Duniani hamna mtu ambaye ameumbiwa yeye ataendelea kuwepo milele. Kama tu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Joseph Magufuli tumeweza kumpoteza tu hivi karibuni, inamaanisha hata mimi pia nitapita.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuweka defense au kuweka vitu vyovyote ili siweze kupita ni uongo. Maandiko yameandika kwamba kila mtu ataonja mauti.
Mauti.
Lakini tu maandiko yameandika Yeremia 33 mstari wa 3 anasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Mm. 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 Ah, sasa hapo umeniongezea kitu tena kwamba unaonekana una hofu ya Mungu sana eh? Ya, kwa sababu umenichapa andiko hapo, unajua lazima lazima nipate shock kidogo.
Hofu ni kubwa sana.
Eh, waielezeaje hiyo?
Ndio maandiko kwa nini anaandika hivyo?
Eh. Mm.
Tufike wakati tumuite Mwenyezi Mungu aweze kutuonesha vitu vikubwa.
Mm.
Mimi nimekuwa nikimuomba sana Mwenyezi Mungu na amekuwa akinionyesha vitu vikubwa. Kuna wakati nakatishwa tamaa kweli,
Mm.
lakini kuna nguvu inanijia inaniambia songa mbele, endelea, jaribu, fanya.
Mm. Mm. Mm.
Ni kweli na uwezo wa kukaa kwenye ofisi na nikafanya kazi zangu, lakini kuna watu nyuma wanaohitaji msaada wangu ambao wapo wengi.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nikisema nikae tu, kuna wengine wataumia.
Mm.
Na kwa kuliona hilo nilianzisha project inaitwa Vijana Jiko.
Mm.
Nilianzisha kwa ajili ya kunyanyua wale vijana ambao akili zao zimelala, lakini pia wana mawazo ambayo ni makubwa.
Mm. Mm.
Kila mtu ana ndoto, lakini ile ndoto anaifikia vipi? Kwa hiyo kuianzisha kile kitu nilikianzisha kwa ajili ya kunyanyua wale vijana ili wafike sehemu, wafikie zile ndoto zao, waachane na yale na zile ndoto ambazo sio nzuri.
Mm. Sawa.
Mtu kijana anaamka asubuhi anaanza kwenda kula madawa ya kulevya, ambacho sio kitu cha msingi. Kitu cha msingi ni kuamka na kusema ni kitu gani naenda kufanya, mimi ni fulani, nifanye nini?
Yeah. Ya, ni mafanikio gani makubwa ambayo umeshayapata kupitia kazi ya udesigner ambayo unaifanya, na nadhani udesigner pia unaingiliana na mambo ya uandaaji wa nini ulisema?
Event.
Haya mambo ya event. Ya, nadhani vinaingiliana vitu au kila kitu kinajitegemea kwamba udesigner ni udesigner na mambo ya mambo ya nini hayo?
Event.
Mambo ya event ni mambo ya event pekee.
Vyote vipo the same, kwa sababu ukiandaa event, mfano umeandaa event ya masuala ya fashion, lazima mambo ya design iingie.
Viko the same. Inakulipa
Kitu kikubwa ninachokiangalia mimi huwa siamini katika fedha, bali naamini wale watu ambao nawatengenezea kile kitu wanakifanikisha.
isipokuwa sawa sawa.
Na ukiangalia sisi ambao tunadili na hivyo vitu, wengi maisha yetu ni ya kawaida, lakini tuliowafanikisha ni watu wakubwa sana. Nakupa mfano wa mwalimu.
Mm.
Mwalimu anafundisha madokta, mwalimu anafundisha wakurugenzi, mwalimu anafundisha wakuu wa mkoa, mwalimu anafundisha marais.
Mm. Mm.
Lakini ukirudi ukamwangalia yule mwalimu maisha yake na maisha ya rais ni tofauti. Ni kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu kamuumbia kile kitu, amfundishe yule mtu ili afanikiwe.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo sisi wengine tumeumbiwa kama madaraja kwa ajili ya kufanikisha watu wengine.
Sawa sawa. Ya, na vipi kuhusu changamoto? Ni changamoto gani ambazo zaidi haswa sasa zinazokukabili wewe kwamba da, bana mimi nikipata props fulani na naweza nikafanya kitu kikubwa zaidi ya kuandaa hizo event zako. Najua kuna vitu vimemiss. Eh, kuna vitu vimemiss, lakini sasa unawish kupata vitu gani, props gani hivi?
Ya vitu vingi tunavyovifanya vinakuwa vingine vina miss na vingine vinafanikishwa.
Mm. Mm.
Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu huwa kila ninachokiandaa lazima kifanikishwe, na huwa sichoki.
Mm.
Mimi huwaga sichoki.
Sasa naulizia zile changamoto sasa ambazo
Changamoto ni nyingi. Changamoto ya kwanza kuna kudharauliwa. Changamoto ya pili kuna kutukanwa. Changamoto ya tatu unaonekana kwamba hauna maana kwa kitu kile unachokifanya. Kwa hiyo hizo zipo, Lakini ukija kwenye changamoto za masuala ya events nini, zipo nyingi sana ambazo nikianza kuzielezea nitazielezea kwa upana zaidi. Hizo ni chache ambazo nimezielezea. Kudharauliwa, kutukanwa, kuonekana unachokifanya hakifai, kuonekana wengine wanakuona ni mjinga, umeona. Lakini utakapomuonesha kwa mara ya kwanza ndo anaanza kutrust kwamba kumbe Sam anachokifanya ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana.
Okay, sawa. Sam, ni jambo gani la aibu ambalo lilishawahi kukukuta katika maisha yako, yani ukilikumbuka unasema da, bana pale mimi nilikuwa mnyonge sana? Ni kitu gani ambacho hautokisahau katika maisha yako, ni jambo la aibu?
Mimi na vitu vingi sana ambavyo vishawahi kunitokea. Vingi sana ambavyo katika maisha yangu bana navikumbuka sana. Kwa jambo la aibu ambalo lishawahi kunitokea, nakumbuka mimi ni mcheza mpira. Nilibahatika kuchukua medali kwa mambo ya mpira. Siku moja tupo kwenye mechi nikiwa kama kapteni, ulipigwa mpira ambao nilifunga goli, lakini ulikuwa wa juu. Nilivyoruka, beki wa ile timu pinzani aliruka na mimi akanivuta pensi. Japokuwa nilijitahidi nikafunga ile goli. Kwa hiyo ni jambo la aibu ambalo lilitokea pale. Kwa hiyo ni jambo la aibu. Mambo ni mengi ambayo makubwa ni yamenitokea.
Sawa. Ya, okay, unajua Sam, wewe unafanya vitu ambavyo vinaonekana lakini pia ni unaonekana. Ya, naweza nikasema kwamba ni star, ni mtu ambaye unajulikana sana.
Ndio.
Na changamoto za nyinyi mnaojulikana kufanya vitu vya kuonekana, wadada sana. Wadada sana. Sasa wewe niambie ukweli, una mademu mangapi? Na utamtaja mpaka jina, yaani kama ni wawili utasema. Wewe una mademu wangapi?
Kwa sasa sina mademu aina yoyote. Lakini before simuoi.
Kwa hiyo unamuua yani. Unajua anakuangalia na anakuona, unamuua.
Najua ananiona na lakini kwa sasa niseme sina mpenzi wa aina yoyote. Ni kweli sina mpenzi, lakini nyuma nilikuwa naye.
Kwa nini hauna mpenzi?
Ya, ni maamuzi.
Unajua iko hivi? Unachotaka kukifanya wewe ni roho mbaya. Roho mbaya, unajua watu kama unamkubali mtu unasema tu I have. Si ndio?
Ndio.
Ehe. Mimi sasa nisikwambie labda unitajie jina lake anaitwa nani, lakini ukasema nipo kwenye mahusiano. Kwa sababu nikikwambia ni kijana mdogo unajua, alafu unafanya kazi ambazo zinaonekana na wewe unaonekana.
Ndio.
Kwa hiyo ukiniambia kwamba eti haupo kwenye relation ni kitu ambacho unanidanganya, sio poa. Unajua hata huyu mtazamaji ambaye anafuatilia hichi kipindi cha Kwa Nini anaona kabisa kwamba huyu Sam anazingua huyu. Anazingua. Kijana kama yule mtanashati nini sop sop safi, alafu akose mchumba. Acha uongo huo bwana, sio poa.
Ni kweli sina mpenzi kwa sasa. Na mtu ambaye mimi namtarajia sasa hivi ni mke wangu tu. Na wala sio hayupo.
Ila yupo. Hayupo.
Lakini bado natafuta, nipo single.
Kwani mwanangu, yaani haujawahi kabisa kuingia kwenye au ulishaingia kwenye mahusiano ukazingua?
Ya, nimeshaingia kwenye mahusiano na nimeumia sana kwenye upande wa mahusiano.
Sawa sawa.
Sehemu kubwa sana nimeumia.
Sawa sawa.
Mimi ni mtu ambaye napenda sana kurudisha fadhila zangu kwa jamii.
Sawa sawa.
Kitu cha kwanza, niliwahi kuwa na mpenzi. Yule mpenzi alibahatika kwenda kutoa mimba yangu. Kwa hiyo toka wakati huo sikufurahishwa kabisa na kile kitu. Nikaamua kuwa single kwa sababu naumia sana mtu ambaye anatoa. Na ndio maana mimi katika maisha yangu huwaga sifanyi birthday. Ni kwa nini sifanyi birthday? Naamini siku niliyozaliwa mimi kuna wazazi waliopoteza watoto wao na kuna watoto waliopoteza wazazi wao. Kwa hiyo ninaposhangilia mimi inaniumiza mimi. Kuna mwingine atakuja lakini roho yake inamuuma, anakumbuka mama yake amempoteza.
Sawa sawa.
Lakini kuna mzazi mwingine utamwalika, si watu maarufu, tukialika watu wanamiminika.
Wanamiminika.
Lakini anakuja kwa kuumia, akitoka pale anaenda analia, anasema ningekuwa na mwanangu na yeye anafanya hivi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Alinikera kwa namna hiyo na sikupenda wakati huo tena niendelee kuwa na mapenzi.
Okay, sawa. Ya, unajua Sam, iko hivi, ni vijana wachache sana mjini ambao wanaweza wakajitoa kufanya mambo makubwa. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu wewe ni kijana yule ambaye umejitoa kupambana kwa ajili ya kuweza kuelimisha vijana wengine wasilale, pia na wao wapambane, hata kama wakifeli, lakini wawe wamesubutu kupambana. Sawa sawa. Sasa pointi yangu muhimu inakuja hapa. Unawashauri vipi sasa vijana ambao wanamtazama Sam sasa hivi kwenye hii channel yetu ya BHACHU TV online, kipindi ni kwa nini wanakutizama, kwamba yaani unawashauri vipi kwamba au unawapa njia gani za kupambana ili kuondokana na zile fikra ambazo ni fikra ambazo hazina, sijui niseme ni fikra zilizokufa. Yaani mtu afikirii, yaani unajua kuna watu wengine ni waoga wa maisha. Yaani anaamini kwamba yaani mimi nitoke hapa niandae event, eti niende kwa mkuu wa mkoa, sijui nipeleke barua, sijui ya udhamini, sijui ya ufadhili, sijui ya ugeni rasmi. Eh bwana, sijui mimi nitoke hapa, sijui niende kwa Zongi, sijui niende kwa nani. Hamna, mimi naona kama vile yani, lakini kwa nini wewe unaweza kufanya? Kwa sasa unawashauri vipi sasa vijana ambao akili zao zimelala, akili ziko bikra? Yaani nataka huwajenge kisaikolojia, kuondolea ile dhana ya wao kuamini kwamba kuwafika watu kama wale ni vigumu, ili kuweza kuleta fedha zao kusapoti mambo ya vijana waweze kufika pale ambako wao wanakuhitaji.
Ya, kitu cha kwanza Waswahili wanasema maji ya fugo hayaonji.
Maji ya fugo.
Hayaonji.
Sawa sawa.
Kuna vitu vingi ambavyo naweza nikawashauri vijana. Kitu cha kwanza, vijana tumekuwa tunalalama sana. Tukilala tukiamka tunalalamika. Tunalalamikia serikali, serikali haitoi ajira, serikali nini, lakini ajira zipo. Lakini kitu cha pili, utayari.
Sawa sawa.
Vijana wengi hatuna utayari, hatujiamini. Kitu cha tatu, maamuzi. Hatufanyi maamuzi katika mambo yetu. Tunapenda tu starehe, lakini hatuna maamuzi kwamba zile hela tunazofanyia starehe, kwa nini tusifanye kitu fulani? Kitu cha nne ni discipline. Wengi hatuna nidhamu. Na ukiongelea nidhamu unaongelea kitu kikubwa. Ya, hivyo vitu vitano ambavyo nimevitaja, kijana akiwa navyo lazima afanikiwe, lakini kuna kitu ambacho unaweza ukakiongezea. Vijana wengi hatupendi kujifunza, hatupendi kusoma vitabu. Ili upate utajiri lazima usome vitabu.
Ya. Kwamba ili usome utajiri.
Ili upate utajiri,
Ya, kuna mwanafalsafa mmoja alishawahi kutoa kauli kwamba mtu ambaye hasomi vitabu ni mtu ambaye amekufa. Na wewe leo umeongeza kitu kwamba ili uweze kupata utajiri lazima usome.
tajiri vitabu.
Ya, nahisi hichi kitu kinaweza kuwa kina ukweli ndani yake. Ya, sasa Mr. Sam, mimi nadhani sasa huu ni muda wa kuweza kueleza watazamaji wa BHACHU TV kupitia hichi kipindi cha kwa nini vitu ambavyo unavifanya wakupate vipi? Maybe labda kupitia maybe akaunti zako za YouTube, Instagram, Facebook kadhalika, wanakupataje?
Ya kunipata mimi kwa ajili ya kazi zangu, unaweza ukanipata Facebook ukiandika Sam wa Mitindo, Instagram andika Sam wa Mitindo, YouTube andika Sam wa Mitindo TV, utakuwa umenipata kabisa. Lakini pia unaweza ukanitafuta pia Instagram kwa akaunti yangu ya Kijana Amka, project ambayo naiendesha.
Okay, sawa sawa.
Lakini pia Facebook pia andika Kijana Amka.
Ya, mimi nadhani ndugu mtazamaji au mfuatiliaji wa channel yetu ya BHACHU TV, umejifunza vitu vingi sana kupitia mgeni ambaye tuliokuwa naye leo. Bila kusahau ni mimi mwenyewe mtangazaji wako Kiula Donat Nyiramba Bisho. Nadhani utazidi kupata vitu vingi sana, ila unapoingia kwenye channel yetu usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele, kucomment na kulike. Karibu sana. Pia asanteni.
Tunashukuru sana.
Nyuma ya kamera Godventure. Usinanili. Nilikuwa nataka aendelee huyu, nataka amalize.
Endelea.
Lakini pia bila kumsahau Lion Stone Brand ambaye ndio ametuvalisha.
Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa sababu ametuvalisha vitu vizuri sana. Kwa hiyo shukrani zangu za dhati zimfikie sehemu yoyote alipo, lakini pia bila kusahau
Bachu TV.
Bachu TV. Endelea kusubscribe na comment na kulike kwenye account ya YouTube.
Ya bwana, usione tunavimba kwa sababu ya beauty ambavyo tumevivaa. Nadhani mdhamini wetu
Limestone.
Limestone aliyedhamini show.
Ya, tupo na maziwa ambaye anatengeneza Jane Wine. Jane Wine ni star ambaye yupo Rock City Mwanza na ofisi yake ipo Rufiji. Karibuni sana kwa Jane Wine, utapata vitu vizuri sana ambavyo anavitengeneza yeye mwenyewe. Yeye pia ni MC. Unaweza ukaangalia Instagram kwenye akaunti yake, andika Jane Wine. Karibu sana kwenye akaunti yangu ya Instagram. Mimi ni mtoto wa mama ntilie ambaye ana watoto watatu, wa kike wawili, wa kiume mmoja, ambaye sio mwingine ni Mr. Rockfit Sam wa Mitindo. Shukrani za dhati ziwafikie watazamaji wote. Keep watching.
Asanteni sana.